Bwana mtazamaji, mashabiki wazalendo kabisa wa Taifa Stars, saizi ni majira ya saa 8 na madakika hivi, mapema kabisa. Mchezo ni saa 10, wako mapema kabisa. Namuona hapa kakangu yuko mapema kabisa hapa, azungumze nini haswa hamasa yake kubwa kuja kwenye mchezo huu leo. Kwanza kwema?
Kwema dada, habari?
Salama, mambo yanakwenda?
Mambo yako vizuri? Yako vizuri.
Mambo si mabaya.
Mambo sio mabaya, ndio maana unaniona nimefika mapema hapa kwa ajili ya kuja kukamilisha hili zoezi. Maana hili ni zoezi la leo, ni fainali.
Majina yako kwanza unaitwa nani?
Mimi naitwa Hussein Lila.
Hussein Lila. Uzalendo kwanza.
Uzalendo kwanza. Uzalendo kwanza.
Kwanza mimi nikupongeze mapema kabisa, umeonyesha uzalendo mkubwa kufika hapa. Tukizungumza leo game dhidi ya Guinea ni marudiano na game ya mwisho, unaiona unaona unaenda mtanange unakwenda kuwa wa namna gani?
Mechi ni ngumu kwa upande wetu na hata wao kwao ni ngumu, kwa sababu wao wanahitaji nafasi na sisi tunahitaji nafasi, kwa sababu wao wana pointi 9, sisi tuna pointi 7 na sisi tuko nyumbani. Maana wachezaji wako 11, sisi washabiki na wapenzi wa mama Tanzania ndio tunawaunga mkono wale wapate kutuletea burudani ya ushindi ili twende Morocco mwakani.
Safari ipo na hiyo.
Safari ipo, ni vijana tuwape moyo, tuwashangilie mwanzo mwisho, watapambana. Baada ya mchezo tutatoka tumefurahi. Tutatoka tumefurahi. Mimi sina wasiwasi na Taifa Stars. Sina wasiwasi kabisa.
Katika timu mbili za kufuzu, Taifa Stars unaiona tayari ishafuzu kupitia mchezo wa leo, maana ni mchezo ambao unahitaji Taifa Stars lazima ashinde.
Taifa Stars wajitahidi, wachezaji wetu wajitoe, kwa sababu sisi tuko nyuma yao, ndio maana tumefika mapema hapa kwenda kuwapa sapoti. Ili baada ya dakika 90 tutoke tunashangilia hapa tukielekea Morocco mwakani.
Pengine kuongezeka kwa wachezaji ambao kwa muda mrefu walikuwa hawakuwepo katika kikosi kile, akiwepo Msuva, lakini pia Kapombe tunamwona naye kaongezeka. Hii imeongeza kitu kwa game ulivyoitazama dhidi ya Ethiopia kule Kongo.
Hii imeongeza kitu kwa sababu unajua nyumba haikosi mtu mzima. Nyumba lazima wawepo watu wazima. Nyumba itakuwa na utulivu. Kama nyumba haina watu wazima, utulivu hauwezi kupatikana. Umeona? Lazima awepo mtu mzima kuwaongoza vijana. Mbona kazi wameifanya kule nani Kongo? Kazi imefanyika vizuri, tumefurahi. Umeona? Na leo na imani tutafurahi. Tutafurahi.
Ndio, neno lako la mwisho unazungumza nini na Watanzania?
Neno langu, Mungu ibariki Tanzania. Mungu tubariki wa Afrika.
Sawa, imekuwa ni kawaida kwa timu yetu ya taifa ya Tanzania kufuzu kwa michuano ya AFCON kwa miaka hivi karibuni.
Ndio.
Kuanzia mwaka 2019 tulifuzu hapa nyumbani dhidi ya Uganda.
Ndio.
Msimu uliopita mwaka jana tukafuzu pia tukiwa kule nchini Ethiopia.
Ndio.
Labda leo hii unawaambia nini Watanzania ambao bado wana mashaka mashaka na timu yao?
Tusiwe na mashaka mashaka kwa sababu timu ni ya kwetu, sawa. Na ukiangalia misimu mfululizo, kwa sababu mara ya mwisho ilikuwa mwaka 80. Umeona?
Mara ya kwanza kabisa.
Mara yani tunaweza tukasema mara ya kwanza ilikuwa mwaka 80. Hebu angalia hapa tumekwenda 19. Sawa, tukaja 20, 21. Na sasa hivi tunatafuta nafasi nyingine. Unaona jinsi tulivyokuwa tunaendelea kuimprove. Kwa hiyo na imani hata leo tutakata tiketi ya kwenda Morocco.
Sambamba na hivyo pia 2027 sisi tumeshafuzu kama wenyeji.
Sawa.
Labda michuano hii ama kwa namna ambavyo unaiona Taifa Stars chini ya makocha wazao, unaiona wapi Taifa Stars ya miaka ya baadaye?
Ndio. Ndio. Kikubwa dada aliniuliza kuhusu kuingia kwa kina Kapombe. Sasa hawa kina Kapombe wanaelekea jioni, na maana mwisho. Sasa vijana ambao tunatakiwa twende nao kunako uhai hiyo 2027 inatakiwa wajifunze kutokana na hawa kina Kapombe, wajifunze kutokana na kina hawa kina Shabalala. Maona nafasi tunayo, tunaweza tukafanya vizuri.
Lakini
Kinachohitajika tu ni maandalizi. Yaani maandalizi tuyaanzie sasa kuelekea 27.
kuelekea 27. Neno lako la faraja sasa kwa Watanzania ambao siku mbili tatu zilizopita walikumbana na kadhia kidogo pale Kariakoo, unawaambia nini kupitia mechi hii ya leo?
Kupitia mechi ya leo, wale waliotangulia mbele ya haki, Mwenyezi Mungu awaondolee yaliyokuwa mazito kwao, na wale walioko mahospitali Mwenyezi Mungu awaafue, awajalie afya iliyokuwa njema, waweze kutoka na kuendelea na shughuli zao za kila siku za utafutaji. Hilo ndio neno langu la mwisho.
Okay, shukrani sana.
Asante sana.